Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Wow, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa inayohakikisha hupitwi na kila tukio ambalo huwa linajitokeza katika ulimwengu tulionao sasa. Habari za michezo, burudani na matukio mbalimbali hukujia kupitia Hatua TV. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili wa kwanza kupata kila video punde tu zinapowekwa hewani. Natambua ni haki yako kupata taarifa na habari mbalimbali kuhusu mastaa wako. Yes, na leo na kusogezea jilani juu ya uhalisia wa maisha mapya ya Wema Sepetu. Ni kwa muda mrefu sana ametukanwa, kadhalauliwa na wengi wasijue ni nini anachokifikiria akilini, lakini safari hii kuna usemi ambao watu wanasema amekuja kuwa prove watu wrong, amekuja kuthibitisha kwamba kile wanachokihisi, kile wanachokizungumzia ama namna wanavyomuona sivyo anavyoishi na anavyofikiria. Wema Sepetu kashusha bonge moja la surprise ambalo wengi hawakulitarajia. Tumezoea kuona mastaa wengi sana, yes, wanakuwa na mijengo mikali lakini inakuwa ni ya kupanga. Yes, watu wengi wanaishi kwao ama wengine wanakaa kwa hisani tu mbali mbali za baadhi ya watu, lakini safari hii Wema Sepetu kaamua kufanya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine, yes, litarudisha heshima yake kubwa sana. Kuna kipindi hapa nilikuletea habari kuhusu Wema. Kuna mambo mengi sana ambayo watu kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakimsema vibaya na kumzungumzia vibaya sana Wema Sepetu juu ya maisha yake binafsi, lakini kinachoendelea katika maisha yake, na mbaya zaidi juu ya posti zake ambazo alikuwa akiziweka, watu wakimsema vibaya, wengine wakimkashifu na kuchukulia kukosa mtoto kama silaha ya kumtesa. Sasa Wema, huu ndo mjengo wake mpya kabisa ambao anaudondosha. Wema katangaza na kaonyesha wazi kwamba sasa bwana si wa kudharaulika tena, si wa kuchukuliwa kawaida, maana amezama na kuonyesha kumbe ukimya muda mrefu alikuwa anaandaa mjengo mkubwa, mjengo wa maana. Kiuhalisia heshima ya mtu bwana ni nyumba, na amepiga picha akiwa site ambako ndiko nyumba yake inaendelea kujengwa na itakamilika muda si mrefu, huku akiweka wazi ramani ya mjengo huo tangu ikiwa inaandaliwa na pale itakapokuja kukamilika. Wema si mtu wa kushow sana vitu vyake, lakini safari hii naona ameamua asanue wazi. Kwanza kabisa aliweka picha moja akiwa amejipiga picha hivi, ameegemea mti ambao uko katika maeneo ya site yake hiyo, huku pembeni ukiwa na kichaka ambacho kinatakiwa kifyekwe na kuondolewa kabisa, ili kupisha basi makazi ya mwanadada huyo. Na aliandika, "If only we could listen to a nature, January here I am signing up to the mother nature, let it rain and let it shine, I'm doing it." Hapa akiambia kabisa kama tutasikiliza katika ule uhalisia asili yetu, sawa, mwezi wa kwanza niko hapa na naingia rasmi katika yale mazingira, tuseme mazingira halisi, na nasema acha inyeshe, acha jua liwake, lakini nafanya hiki. Nini anachokifanya ndo hicho anachokuja kudondosha bonge moja la mjengo ambao unauona hapo. Lakini hakuishia hapo, katia selfie nyingine ambayo ni bonge moja la picha, of course, inaonyesha bado ipo katika mazingira hayo. Sasa kingine ambacho kimekuja kuacha wazi watu midomo wazi watu wengi sana ni ile aliyoegemea mti fulani mkubwa sana. Amesema huu mti haukatwi ng'o, au unasemaje Martin Kadinda? Sasa ni wengi wakauliza kwa nini amemtag Martin Kadinda. Tunafahamu kabisa Martin Kadinda ni mtu ambaye yuko jirani sana na mastaa wengi, hususan wa kike. Hii ni kutokana na ukweli kwamba yeye mwenyewe pia ni mwanamitindo, so kuwa jirani na marafiki wengi ama kuwa jirani na mastaa wengi wa kike ni jambo la kawaida, kwa sababu yeye pia ni mwanamitindo na huwa anashirikiana nao vitu vingi sana. Siku za hivi karibuni Martin Kadinda Aliweka posti katika Insta story yake, na aliweka post ambayo alimuonyesha ilionyesha dhahiri kabisa kwamba amemposti Wema Sepetu. Yes, na Wema Sepetu alikuwa eneo ambalo lina mjengo mkubwa kabisa ama mkali, na aliandika kumpongeza Wema Sepetu kwamba una akili kubwa, hongera kwa hatua hiyo. So hii ilikuja kutufungua moja kwa moja kwamba kumbe Wema Sepetu anachokifanya sasa ni kudondosha mjengo. Yes, akaweka akasema akili nyingi, akamtag Wema Sepetu. Ni picha ambayo inamuonyesha Wema Sepetu bwana akiwa eneo ambalo kuna mjengo unadondoshwa. Akaweka na picha zingine zote ambazo Wema alikuwa ameziposti. So hii ni dhahiri kwamba kumbe Martin Kadinda anafahamu kinachoendelea kwa Wema Sepetu, anajua kinachoendelea kwa rafiki yake Wema Sepetu, na huenda walikuwa wote siku hiyo. Yes, huenda walikuwa wote kipindi hicho ama wakati huo akiwa anapigwa picha, huku wengine wakisema hizo picha zilipigwa na Martin Kadinda. Kwa namna moja ama nyingine, posti hizi za Wema zimezua comments nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Si mara ya kwanza kwa mastaa kuonyesha vitu ama kuonyesha mazingira ya maeneo wanayoyamiliki, lakini wengi utaona wana hang out na magari, wana hang out na nyumba kali za kupanga. Lakini safari hii Wema ameamua kutuweka wazi juu ya mjengo huu mpya ambao unakuja kushuka. Of course ni heshima kubwa sana kwa tasnia yetu hii ya burudani, lakini pia ni heshima kubwa sana kwake Wema yeye mwenyewe, kwa sababu hii itadumu. Haijalishi atakaa yeye ama atapangisha, lakini itadumu, maana tunajua nyumba anayoishi Wema pia si ya kitoto, ni nyumba fulani kali sana, zaidi hata hii inayoonekana hapa. Lakini kikubwa tu ni kumwombea kila lililo heri, ili afanikishe na azidi kuweka heshima kubwa sana katika maisha yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini umejifunza kitu kupitia maisha haya ya Wema, kwamba kumbe ukimya aliokuwa nao, kunyamaza alikokuwa amenyamaza kwa kipindi hiki kifupi kidogo, hakunyamaza bure, alikuwa anaandaa kitu kikubwa ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikarejesha heshima kwa upande wake yeye mwenyewe. Hongera Wema Sepetu and keep on focusing. Friends wako wanakupenda na wanakujali, wako nyuma yako. Shout out kwa friends Martin Kadinda kwa picha kali, maana tushajua wewe ndio ulienda kuzipiga hizi picha. So nini maoni yako na una neno gani kwa Wema Sepetu? Acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda wakati mwingine tunakutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki, kwa sababu Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.